Kuwepo na uchunguzi kamili ili kubaini kiini cha ajali hiyo ya helikopta ambayo ilitokea hivi juzi. Na kutokamana na hilo, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amebuni timu maalum ambayo itakayofanya uchunguzi wa ajali hiyo ya helikopta ambayo ilimuua jenerali huyo Francis Ogolla na wenzake 9 ambao ni maafisa wakuu katika jeshi la KDF. Hii ni taarifa ambayo nimeipokea hivi sasa. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba kamati ya bunge kuhusu kilimo imelitaka bunge kuchunguza kashfa ya mbolea ghushi na msimamo wa waziri wa kilimo Mithika Linturi kwamba kampuni zisizo na faida hazikujipenyeza kwenye mpango wa mbolea ambao unaofadhiliwa na serikali. Akizungumza wakati wa kikao ambacho kilifanyika katika bohari ya kitaifa ya nafaka na mazao kule Kericho, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Brighton Yegon, ambaye pia anahudumu kama mbunge wa Konoin, pamoja na mwenzake wa Soin Sigowet Justice Kemei na mwakilishi wanawake wa Kericho Beatrice Kemei vile vile wamesema kwamba ilihakikishia Wakenya uchunguzi wa kina kuhusu sakata hiyo ya mbolea ghushi bila kujali nafasi ya Linturi. Huko Kericho, kamati ilifichua kuwa magunia 1800 ya mbolea duni yalikuwa yamefika kwa wakulima katika eneo hilo na hatua ikachukuliwa kuanzisha mchakato wa kuwafidia wakulima ambao waliathirika.
There are substandard or fake fertilizer that were in circulation. The government has already withdrawn, which was also an order from the ministry itself. So when the CS says that he has not seen any, and they are war, and that is why there are some fake fertilizer that have been actually been withdrawn from the stores, like the Kel Chemical fertilizer, which is a subsidized fertilizer, and it was withdrawn. Most of the farmers are saying it smells like cow dung and some what do we call inanuka kama mavi ya ng'ombe, punda na mbuzi na hiyo mambo ingine. So those are things that we are investigating, and in due time we will be able to make recommendation and relevant recommendation.
Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya Weekend, mtazamaji. Tunachukua pumziko fupi, lakini nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.